Na hapa natakana lifahamike hili. Maamuma akipitwa na imamu na nguzo mbili swala yake ni batila. Tuntoa wapi hayo? Sikiliza. Ukija na imamu yuko katika rukuu, ukaingia katika rukuu, swala unaipata moja ipata. Tayib. Ukija na imamu katika i'tidal, swala unaipata? Unkosa nguzo ngapi? Unkosa ya rukuu na kaenda kwenye i'tidal. Sio? Kwa hiyo unkosa nguzo mbili, ndio maana ukahesabika wewe hujaipata ile rakaa. Umeelewa sio? Kwa na wewe ukiswali nyuma ya imamu, akawa yule imamu yaswalisha sawa sawa aruku, ukajifanya wewe unatumanina zaidi kuliko imamu wako. Imamu yuko katika rukuu, Allahu Akbar, amekaa vya kutosheleza, wewe bado wasoma Yasin. Imamu asharukuu, imamu asema sami Allah liman hamida, wewe bado unsimama Allahu Akbar, swala yako ishabatilika. Amekupita na zaidi ya nguzo mbili, khalas, kwisha. Sio, mmenifahamu hapo? Muhimu sana ieleweke hizi ahkam. Mtu aweza kuwa yuwaswali hajui kuwa swala yake imebatilika. Tayib, tumanina katika nguzo zote ni nguzo katika nguzo ya swala. Nguzo ile iliyoko na tumanina juu yake ni nguzo, ule utulivu ni nguzo. Kwa ikiwa kwa mfano umeswali nyuma ya imam ambaye hana utulivu katika swala, endelea na swala yako peke yako, usimfuate yule imam, kwa sababu swala yake imebatilika na atakubatilishia na wewe swala. Na hii ni swala ya juhala. Tuna haraka kwenda wapi ya akhi? Allahu akbar, tulia. Subhan rabbil azim bihamdi, subhan rabbil azim, subhan rabbil azim, sami Allahu liman hamd, rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban, mpaka umalize. Allahu akbar, tulia. Mtu ahisi yuko ndani ya swala apate ule utulivu.